Unajua swala la mahusiano hili limekuwa kidogo watu wengi ikiwachanganya, hawaelewi kipi ni kipi, kipi ni kipi. Na kibaya zaidi sasa hivi wazazi wamekuwa busy, hawapati muda wa kuwafundisha watoto wao jinsi gani ya kufanya akiwa kwenye ndoa. Ndio maana sasa hivi ndoa nyingi zinavunjika. Sasa hivi watu wengi sana wanajifunza jinsi ya kuishi na mume, anajifunzia Instagram na TikTok. Jambo ambalo inakuwa sio salama sana na sio zuri sana. Sasa leo muhimu tukazungumza sasa kwamba ni mambo gani sasa ambayo unatakiwa uyafahamu.
Okay.
Na maswali yamekuwa ni mengi sana kwa sababu watu hawajui kipi ni kipi, kipi ni kipi. Sasa ikawa bora leo tuyazungumze yale yote ya msingi ambayo yule ambaye hajaolewa anatakiwa ayajue, aliyeolewa anatakiwa ayajue, na yule ambaye anajiandaa kuoa ayafahamu haya mambo. Lakini hata akishaolewa au akishaoa afahamu nini afanye na nini asifanye ili ndoa yake iweze kudumu na waishi kwa upendo na amani. Kwa sababu sasa hivi unaona watu wengi siku hizi wanaachana, watoto ndio wanaoteseka asilimia kubwa sana.
Okay. Ni watoto.
Sasa kitu ambacho kidogo pia kinawaathiri hata ukuaji wao unakuwa sio mzuri, kwa sababu mtoto anapolelewa na mzazi mmoja kwa kweli ni changamoto. Sio jambo ambalo tunalipendekeza kulishauri kwa sababu sio jambo jema sana.
Okay.
Sasa yale mambo ambayo asilimia kubwa ndio yanasababisha hizi ndoa zinakuwa zidumu, siku ya leo tuyaweke wazi hayo mambo.
Tunazungumza.
Nao
Basi sasa bwana, shika kalamu na karatasi, kaa vizuri, daftari liko vizuri hapo, tuanze kuyatazama hayo ambayo tuko nayo.
naongea na wanawake, mwanaume au mume wako akikuomba tendo la ndoa kinyume na maumbile, mrudishe mirembe, bado hajapona. Mwanamke hapa naongea na wanawake. Mwanaume au mume wako au mwenza wako akitaka tendo la ndoa kinyume na maumbile, mrudishe mirembe, bado hajapona au amesahau kumeza madawa yake ya akili. Wanawake, niwape siri moja. Hakuna jambo utakalolifanya mwanamke mwanaume asiyekupenda akakupenda. Hilo jambo halipo, hajawahi kuwepo na halitokaa liwepo. Wanawake wengi wamekuwa wakifanya hii michezo akifikiri ni njia sahihi ya kuweza kumridhisha au kumfurahisha mwenza wake.
Kabisa.
Lakini mwanamke, nikuhakikishie jambo moja. Hakuna mwanaume mwenye akili timamu ambaye anaweza akaoa mwanamke ambaye amelala naye au amefanya naye tendo la ndoa kinyume na maumbile. Huyo mwanaume hayupo. Kama yupo, utakuwa uko usingizini unaota, amka. Wanawake wengi wamekuwa wakiharibiwa alafu baadaye wanatelekezwa. Na wanawake wengi kwa sababu wanakuwa hawafahamu madhara hiki kitu. Wanawake, jambo ambalo ni vyema pia wakalifahamu. Kuna watu ambao nyinyi mnaweza mkawa mnawaona dada, kuna rafiki yako, kuna mtu unaweza mfahamu ambaye unaona anaishi maisha mazuri na anafanya hivi vitendo. Nikuhakikishie jambo moja la msingi. Mtu yeyote ambaye anafanya hivi vitendo au wale ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, kwenye maisha yao yote huwaga hawana furaha, huwaga hawana amani.
Okay.
Ile furaha na amani ambayo huwaga mnawaona wako nayo, ile huwaga ni ya maigizo. Lakini ndani ya mioyo yao huwa wanaishi kwa majuto na kwa majonzi makubwa hadi wanakufa. Vifo vyao huwaga ni vya kusikitisha sana. Kwa hiyo mwanamke, usije ukajaribu kufanya hiki kitendo kwa lengo la kumfurahisha mwenza wako au mume wako. Hakuna mwanaume mwenye akili timamu ambaye anaweza akaoa mwanamke ambaye amefanya na hivyo vitendo viovu.
Okay.
Na mwanaume yeyote anayekupenda hawezi kuthubutu hata mara moja hata kukutania kukwambia jambo kama hilo. Yaani mwanaume kama anakupenda kweli, hawezi kuthubutu hata kukutania kukwambia jambo kama hilo, hawezi kabisa. Mwanaume akikwambia jambo kama hilo, hiyo ni dharau kuliko dharau zote kwa mwanamke. Yaani ukiona mwanamume wako amekwambia neno kama hilo, basi amekudharau kuliko dharau zote ambazo zimewahi kuwepo duniani. Na endapo mwanamke ukikubali kufanya kitendo hiki, kama mmeo alikuwa anakupenda au anakuthamini kwa 100%, ukishiriki naye tendo hili, ukifanya naye hii michezo miovu kwa mara moja tu, upendo wako unashuka kutoka 100% hadi 10%. Ukifanya naye tena kwa mara ya pili, inashuka kutoka 10% inabaki asilimia sifuri sifuri na point. Baada ya hapo anaanza kukuona kama kaburi la Idi Amin. Unakuwa huna thamani, hauna maana tena. Na wanaume wengi sana, nimeona mabinti wengi sana ambao wamefanywa hivi vitendo viovu, alafu baadaye wanaume wameachana nao, wameenda kwa wanawake wengine. Kwa hiyo wanawake wawe makini sana kuepuka hivi vitu, sio salama hata ndani ya nafsi yako. Ukifanya hivi vitendo, mtu yote ambaye unamwona anafanya hivi vitendo, asikudanganye, usimuone anacheka kwenye macho, lakini ndani ya moyo wake, ndani ya mioyo yao wanakuwa na majonzi, wanakuwa na vilio, wanakuwa wanaumia kwa sana.
Yes. Okay.
Ukifanya jambo lolote lile kwenye maisha yako ambalo ni kinyume na maagizo ya yule aliyekuumba, kwenye maisha yako huwezi kuwa na furaha milele.
Okay. Umezungumzia kwenye eneo la saikolojia kama moja ya madhara. Kiafya pia inaweza ikamwathiri mwanamke kwa namna gani?
Yaani sasa kiafya huko ndo balaa. Kusema tugusie huko, nafikiri tutaongea hadi kesho.
Okay.
Yaani yako madhara mengi sana, mengi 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 ambayo mwanamke atayapata. Yaani kwanza mwanamke akishaanza kufanya hivi vitendo, anakuwa hana tena sifa hata ya kuitwa mwanamke. Kutokana na madhara mengi sana ambayo yanasababishwa na hivi vitendo. Yako mengi sana, tutakuja kuyazungumzia, lakini jambo ambalo mwanamke atakiwa kufahamu kwamba hili jambo kanaro mbali, sio jambo jema.
Kwako wewe pia, lakini kwa utu wako, lakini pia kwa yule aliyekutengeneza. Utamwambia nini? Unajua kuna baadhi ya dhambi ambazo ukizifanya ukienda kwa Mungu ukata na kisingizio, si ndio? Lakini kuna baadhi ya mambo ukiyafanya hata kwa Mungu akikuuliza, huwezi ukawa na majibu sahihi.
Unakosa sababu kabisa kutoa.
Yaani hakuna, kwa sababu kwa mfano mtu utajibu nini, utajieleza nini hapo? Kwamba aliyekutengeneza wewe anasema fanya hivi, wewe unafanya. Kwa hiyo unamuona yule Mungu aliyekutengeneza, unamuona yeye alikosea, hana akili timamu. Wewe ndio una akili kuliko Mungu wako.
Asante. Asante dokta, tumekuelewa. Sawa, jambo lingine?
Wanawake wengi hawachukii mwanaume akiongeza mke wa pili. Wanawake wengi huwa hawachukii mwanamume au mume wake akiongeza mke wa pili.
Kwa nini dokta?
Tatizo huwa ni kwamba huwa linakuja pale ambapo mwanaume unamuoa mwanamke alafu umemwambia kwamba yeye ni wakake peke yako, kwamba wewe na yeye mpaka milele, nyinyi wawili. Baadaye ukaongeza mke mwingine. Hapo ndipo tatizo gani linatokea. Kwa sababu unapoanza kuishi na mwanamke na umemwaminisha kwamba wewe ndo mtu wake peke yako, kwamba wewe ndo nyinyi ndo mwili mmoja, baadaye ukaongeza mke wa pili, hii hali huwa inamharibu sana mwanamke kisaikolojia. Anaanza kuwaza, je, yeye ana mapungufu gani? Umeona kipi kibaya kwake? Yeye ana kasoro gani? Ana kipi ambacho yeye hana, yule ambaye unamuoa anacho? Lakini endapo kama wewe ni mwanaume, labda imani yako au kwa namna yoyote ile, wewe ni kuwa unasema utaoa wake wawili, ni vyema umwambie yule mwanamke ambaye unamuoa kabla hujamuoa. Wanawake wengi ambao waume zao au wenza wao waliwaambia mapema kabla hawajawaoa, wakawaambia kabisa, mimi na kuoa, lakini huko mbele naweza kaongeza mke mwingine. Wanawake wameonekana hawakasirishwi hivyo na hiki kitendo, isipokuwa wanawake wengi wanaumia pale unapofunga ndoa, umemwambia wewe yeye na wewe mpaka milele, baadaye ukaongeza mke mwingine. Inakuwa inamharibu kisaikolojia na kiakili, anakuwa anajiona yeye ni mkosaji, labda na mapungufu, jambo ambalo husababisha sana migogoro na kuharibu ndoa nyingi na mahusiano mengi yaanze kwenda mrama. Kwa hiyo ndio maana tunashauri kwenye mahusiano ya namna yoyote yale, watu waache kuwa waongo, mwanamke kwa mwanaume waache kuwa waongo, waambizane ukweli, hii itasaidia. Unajua hata kwa mfano si wanaume, mwanamke anaweza kufanya kitu kwa mfano akana siri yake fulani, halafu asikwambie wewe mwanaume. Lakini wewe mwanaume ukafanya uchunguzi wako ukajua mke wangu anafanya kitu hiki, halafu ukaenda ukamuuliza, unamuuliza tu kwa nia ya kumtega, halafu yeye anakataa. Ile jambo huwa ni baya sana kwa mwanamke, kwa sababu asilimia kubwa mwanaume anapokuuliza jambo fulani anakuwa tayari na majibu. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya hapo wewe usikatae, wewe kubali na ukiri na ombe msamaha. Wanaume wengi sana wanapenda wanawake ambao wakikosea wanakubali makosa yao na wanajirekebisha.
Okay.
Kwa hiyo watu kwenye mahusiano jitahidi kuwa wakweli, wapunguze punguze uongo, itawasaidia na maisha yao yatakuwa mazuri kabisa.
Bwana wanaume muichukue hiyo eh. Yaani ukijihisi tu unaenda kuoa mke mwingine uko mbele. Useme mapema kabisa kama ambavyo daktari hapa ameshauri, na inabidi tulichukue hilo. Sawa, daktari, lingine ambalo tupo nalo kwenye eneo hili la mahusiano.
Mwanamke ukipelekwa bar, klabu au guest na mwanaume anakuchezea, hakuna muoaji hapo. Mwanamke ukipelekwa bar, klabu au guest na mwanaume anakuchezea, hakuna muoaji hapo.
Ah, daktari.
Mwanaume ambaye ana mpango wa kukuoa wewe mwanamke hawezi kukupeleka bar, hawezi kukupeleka guest, hawezi kukupeleka kwenye maklabu huko mnakesha. Kama una mchumba, unasema una mchumba na kila siku mnakesha wote klabu, hakuna mchumba hapo. Mwanamke ambaye ana malengo ya kumuoa, huwa anampeleka kwa wazazi, anampeleka kwa ndugu na anamuhimiza kwenda kwenye nyumba za ibada. Lakini mwanamke, una mwanaume mnashinda naye, mnakunywa wote pombe, mnakesha wote baa, hakuna mwanaume anaweza kuoa mwanamke wa namna hiyo. Wanaume waga wanaweka wanawake katika pande kubwa mbili. Pande ya kwanza ni mwanamke wa starehe. Ndio wale sasa mwanamke wa starehe huyu ndo anaye klabu, anakesha naye huko huko, halafu sanajua ana mpango wa kumuoa. Lakini mwanamke ambaye ana mpango wa kumuoa mwanaume hawezi kuthubutu hata siku moja kwenda naye baa, kwenda naye sijui kwenye maklabu kule sehemu za hovyo hovyo hata mara moja. Kwa hiyo ukiona mwanaume wewe unasema una mume si una mchumba, mnakesha wote kwenye klabu na kuvuta wote shisha, kunywa wote pombe, hakuna muoaji hapo, unapoteza muda.
Pengine wanaenda kurefresh kidogo.
Hakuna mwanaume anaweza kumpeleka kwenda kurefresh na baa na mke wake. Ziko sehemu nzuri ambazo wanaenda watu wenye akili timamu na watu wastaarabu, watakupeleka sehemu kama hizo. Lakini mnakunywa wote pombe, mnavuta shisha, hakuna mwanamume mwenye akili timamu kuoa mwanamke wa namna hiyo. Ukiona anakupeleka hivyo basi ashakuweka, ujiulize sasa uko upande gani. Ukiona uko basi uko upande, ukiona una mchumba au una mume, mnakwenda wote klabu, bar, jua uko upande huu wa pili. Huu upande wa pili wa mwanamke wa starehe. Lakini mwanamke ambaye anampenda kweli mwanamume, waga ampeleke sehemu kama hizo, anampeleka kwa wazazi, anamuhimiza afanye ibada na vitu kama hivyo. Wanaume ndivyo walivyo wenye akili timamu.
Asante.
Bwana, tuichukue hiyo, ni nondo nyingine kutoka DrGreyson Babishomba na bila shaka imekufikia. Dokta, tuende jambo lingine.
Mwanamke kama huolewi na wewe ni mnene, hujarogwa, punguza huo mwili. Mwanamke kama huolewi na wewe ni mnene, hujarogwa, punguza huo mwili.
Kwa shida ni mwili.
Wanaume wengi huwa hawapendi wanawake wanene na wanawake wembamba sana. Ndio maana hata wanawake ambao wameolewa mnashauriwa ili ndoa yako idumu, jitahidi ule mwili aliokukuta nao mume wako wakati anakuoa, jitahidi uendelee kuwa nao huo huo. Kama mumeo alikuwa ukiwa mwembamba, endelea kuwa mwembamba hivyo hivyo, usinenepe. Kama mumeo alikuwa ukiwa mnene, endelea kuwa mnene hivyo hivyo, usikonde. Kama mumeo alikuwa ukiwa sio mwembamba sio mnene, endelea kukaa hivyo hivyo katikati. Wanawake wengi, kuna mwanaume anapenda kuna mwanaume anaoa mwanamke amependa mwili wake jinsi ulivyo. Baada ya miaka mitatu anakuwa kama kibanda cha mdempesa. Mwanaume anakosa shauku tena kukuelekea. Kumbuka kila mwanaume anaye aina ya mwanamke ambaye anamtaka. Mwanaume anapokuwa na mwili fulani, baadaye hapo ukabadilika kwa na mwili mwingine, huyu mwanaume anakuwa anakosa hamu na shauku kukuelekea. Kwa mfano alikuwa mwanamke labda alikuwa sio mnene sio mwembamba, mwanaume akampenda jinsi alivyo vile, akamuoa. Baada ya miaka mitatu mwanamke huyu akanenepa. Wanaume wengi asilimia kubwa hawapendi wanawake wanene. Kwa hiyo hiyo hali itasababisha mwanaume wako atapunguza mapenzi na hamu na shauku kukuelekea wewe. Kwa siku utaanza kuona kama vile hakupendi na nini na nini, lakini ukweli ni kwamba mwili wako ndio tatizo. Kwa hiyo mwanamke ukiolewa, vile alivyokukuta mumeo, rangi yako hiyo hiyo, endelea na rangi yako hiyo hiyo, mwili wako huo huo, jitahidi kuwa na mwili wako huo huo, itakusaidia na ndoa yako utaona inadumu milele. Vinginevyo utaanza kuona kama alikuwa ukiwa labda ukiwa membamba afu ukanenepa. Kwa kuwa yeye anapenda watu wembamba, wao unasikia na mchepuko membamba. Ndio inavyokuwa mara nyingi sana. Kwa hiyo jitahidi kuzingatia hii, itakusaidia na ndoa yako itadumu na kudumu kabisa.
Okay. Hutaki kuboresha chochote hapo.
Baki kama ulivyokuwa.
Asante. Bwana, hiyo nyingine hiyo tuichukue kutoka kwa DrGreyson Babishomba, ameweza kutupatia hapo. Kumbuka leo kila swali ambalo limekuwa likiulizwa ama unajiuliza kuhusu mahusiano na mapenzi anazungumza hapa. Naam daktari.
Naam. Mabinti au binti, kama una mchumba ana tabia hizi nazozitaja hapa, huyo sio mchumba, huo ni mchunga. Kama una mchumba binti au dada, kama una mchumba ana tabia hizi nazozitaja hapa, huyo sio mchumba, huyo ni mchunga. Huo ni mchunga. Nafikiri mnaifahamu mboga ya mchunga jinsi ilivyo.
Tabia gani hizo dokta?
Kama dada una mchumba, umegundua akija kwako kuna baadhi ya vitu huwaga anazima, labda anazima, labda yaani anakuletea ubongo movie, labda anazima gari, anazima chumba, anazima nguo ili akutane na wewe. Hakuna mchumba hapo, huo ni mchunga.
Asante.
Mwanamke, kama una mwanaume, una mchumba, ukiomba tu kama msaada nakwambia kuna issue anaisikilizia. Kila ukiomba msaada wewe anakwambia kuna issue anaisikilizia.
Kuna mchongo na usikilizie.
Huo sio mchumba, huo ni mchunga. Kwa sababu kama ni mwanaume anayekupenda kweli mwanamke, ukiwa na tatizo huwa anapigana sana kuhakikisha na kusaidia shida yako iondoke. Anaweza kawa na uwezo wa kukusaidia, lakini pia utaona ile juhudi yake ya kuhakikisha anapambana shida yako iondoke. Lakini vinginevyo huo ni mchunga.
Asante.
Jambo lingine, mwanamke, kama una mchumba wako, yani nyinyi stori zenu muda wote mnaongelea mapenzi tu, hamjawahi kuongelea maisha. Hajawahi kuuliza una malengo gani, unataka kuwa nani, kufanya nini, kuwa wapi, unataka kuwa na watoto wangapi? Hajawahi kuuliza swali kama hilo. Yaani nyinyi mkutana mnaulizana leo sasa hivi umelala umevaa nini? Hapa kuna mchumba, huo ni mchunga.
Ni mchunga.
Kama una mchumba wako wewe, anakutania tania. Yaani anakutania tania hovyo hovyo. Hakuna mchumba hapo, huo ni mchunga.
Dokta hapo kwanza ngoja. Utani si kitu cha kawaida.
Mwanaume anayekupenda, mchumba, mwanaume anayekupenda sasa mbamba mjaoana, hawezi kukutania kukwambia maneno ya ovyo ovyo.
Wapenzi mnataniana jamani. Okay.
Huwaga anakuheshimu vibaya mno, na kibaya zaidi kwamba huwaga hata aibu au huwaga anakuonea hata aibu. Yaani mwanamke ukionaga mwanaume anakuonea, kuna mwanaume unaona anakuonea aibu fulani, huyo ndiye anakupenda kweli. Lakini mwanaume ambaye anakuambia dada nakupenda ujue, hakuna, huyo ni mchunga, sio mchumba.
Asante. Zimeisha dokta?
Sasa kwa sasa hivi tuzungumzie sasa kwa kundi zima.
Okay.
Yaani wapo kwa wanawake na wanaume.
Asante.
Kama ukilala unaamka umechoka, katupe simu yako na TV jalalani. Kama ukilala unaamka ukiwa umechoka au viungo vinauma, katupe simu na TV yako jalalani. Watu wengi sana siku hizi sasa hivi wanapoamka Wanakuwa wamechoka, kila kiungo kinauma kwa sababu wanakuwa wanalala muda mfupi. Unapolala muda mfupi au ukalala muda ukichelewa kulala, unapoamka ndo unaamka ukiwa umechoka, kila kiungo kinauma, unajisikia umechoka kila siku. Watu wengi kwa sababu wanakuwa wanalala muda mfupi. Sasa sababu kubwa ambayo inasababisha hao watu wanakuwa wanachelewa kulala na wakiamka wanapata hiyo hali ya kuchoka choka ni kwamba wanakuwa busy na simu, wanakuwa busy na TV. Sasa kwa kuwa wewe una TV na una simu, unashindwa kuviendesha, vinakuendesha wewe kiasi kwamba hujui hata ulale saa ngapi, uamke saa ngapi. Basi hivyo vitu kavitupe ili upate muda mzuri wa kuweza kulala, kwa sababu muda ambao unatakiwa ulale, muda mzuri wa kulala ni saa 3 au saa 4, na muda mzuri wa kuamka ni saa 11, saa 12 au saa 1. Ukifanya hivi na maisha yako ukiyajenga katika namna hii, ule uchovu hautouona tena. Au kama wewe labda kuna wengine pia labda siku hiyo haendi kazini, analala muda mrefu sana. Huenda analala mapema, lakini ukilala muda mrefu pia zaidi ya masaa 9 pia inaweza kukusababishia ukiamka uwe mchovu. Kwa hiyo jitahidi unapolala, lala saa 3 kila siku, au lala saa 4 kila siku, na uamke saa 12 kila siku, au amka saa 11 kila siku, au amka saa 1 kila siku. Ukifanya hivi, baada ya muda mfupi mwili wako utajirudi na hautaweza kupata tena hizi shida shida za kiafya, zitaondoka na utakuwa na afya njema na hutopata tena uchovu uchovu huu ambao, kumbuka, asubuhi ndio siku ambayo unatakiwa uwe na nguvu kuliko wakati wote, kwa sababu ndio siku ambayo ndio wakati ambao unaenda kuanza siku, unaenda kwenye shughuli, kwenye kazi. Sasa ukiamka umechoka, kila kitu maana hakiwezi kwenda kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukiyazingatia haya, Mungu atakubariki sana.
Bwana. Sawa, bwana dokta, si tunashukuru. Elimu ya leo ni kubwa, lakini bado nayawaza yale mambo ya kwenye mchumba na mchunga. Bado pamenichukua sana na nadhani pale pakuwa eneo kubwa sana. Sawa, daktari, sasa nipitie huku, lakini msikilizaji walau simu moja unaweza kutupigia pia hapa 0746 100 519 ama 0759 18 88 88. Kama una swali lolote ambalo linahusu mahusiano, basi hebu liulize hapa pia, dokta ataweza kulipatia majibu. 0746 100 519 ama 0759 18 88 88. Sawa, huyu mwingine anasema aisee, nawakubali sana, hiyo elimu mliotupa hapo ni kubwa sana. Haya, acha tuzungumze na huyu. Yes, hello. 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 Huyu ametoweka. Sawa, ukipiga simu kwa tayari kuzungumza. Kipenzi cha watu pia asante, tumeona ujumbe wako. Yes, hello.
Halo.
Yes, habari?
Salama.
Sauti nani kutoka wapi?
Sauti ya Sakina toka Tabata.
Karibu. Una swali lolote kwa Dr. Grayson ama una lipi la kuzungumza?
Nilikuwa nasema kwa mfano sasa mwanaume kakuoa ukiwa mwembamba na umeolewa, alafu baadaye ukaja ukanenepa, inaweza ikatokea kukuacha?
Nalijibu hilo Dr. Grayson. Dokta, hebu kazia hapo.
Naam. Sawa sawa. Na naposema hivi sio kwa 100%, ila baadhi ya wanasema wanaume walio wengi. Anapokuwa anakuwa, kwanza mwanamke lazima kwenye maisha yako lazima ujue mume wako alikupendea nini. Kwa sababu kila mwanaume liko jambo ambalo analipenda kwa mke wake. Kuna mwanaume anaoa mwanamke kwa sababu anajua kupika sana. Kuna mwanaume anaoa mwanamke kwa sababu ni msafi sana. Kuna mwanaume anaoa mwanamke kwa sababu huyo mwanamke labda amependa mwili wake jinsi ulivyo. Sasa kama wewe mume wako alikupendea mwili huo, ukiupoteza huo mwili, na maana kile kitu alichokupendea kitakuwa kipo tena. Sio, umeelewa vizuri pointi yangu hapo?
Yes, kabisa.
Kama mume wako wewe alikupendea kupika, unapika vizuri, endelea kupika hivyo hivyo. Kama mume wako wewe alikupendea usafi, endelea kuwa msafi hivyo hivyo. Kama mume wako alikupenda una roho nzuri, endelea kuwa na roho nzuri hivyo hivyo. Kama mume wako alikupenda kwa sababu wewe ni mwembamba, ni mnene au ni bonge au saizi ya kati, endelea kuwa na mwili huo huo. Jambo la kufanya dada yangu, kwanza tujue kwanza mume wako alikupendea nini.
Asante.
Ukishagundua mume wako alikupendea nini, hakikisha hicho alichokupendea unakidumisha.
Asante.
Kikiondoka na wewe unaondoka.
Asante. Sawa, dokta, kuna hili lingine. Huyu bwana anaitwa Maliki kutoka Tangeni, Morogoro pale. Anasema dokta, naomba nisaidie. Inakuwaje sasa? Kwa mfano mwanamke anakuomba hela ambayo hauna uwezo nayo, na wewe umesema kwamba pale tusiseme kama kuna mchongo na usikilizia, mimi sina uwezo wa hiyo pesa na nimeombwa, nifanyaje?
Sawa sawa. Nafikiri niweza nikasema kwamba mwanamke ukiwa na shida alafu unaona mchumba wako akusaidii, anakuambia kuna issue anaisikilizia. Nimeeleza vizuri nikasema anaweza akawa ana fedha kukupa, lakini unaona ile juhudi. Yaani mwanaume hata kama fedha kumpa huna kweli, lakini ile juhudi sasa ya kufuatilia kujua shida yake ni nini, sawa?
Utafute mbinu mbadala ya kumsaidia. Hata ule ushauri unaona mnakuwa pamoja. Yaani unaweza kuwa usimpe hela lakini ukampa mawazo.
Okay.
Na yeye anafaa pia. Ni msaada mzuri pia.
Asante. Dokta, maswali ni mengi. Kuna mwingine huko anauliza mchumba anayekuomba penzi kila siku, huyo ni mchumba ama ni mchunga? Hebu tusaidie.
Hakuna mchumba hapo.
Anayekuomba penzi.
Hii wanaume mtanisamehe, natoa siri. Mwanamke, mwanaume yeyote ambaye ni mchumba wako anataka kukuoa, usikubali kushirikiana naye tendo la ndoa kabla hajakuoa.
Asante.
Mwanamke ukiwa na mchumba na kweli kabisa unashaona kabisa huyu ni mchumba wako wa maisha, ukifanya naye tendo la ndoa kabla hajakuoa, hata kuoa tena. Kawaida mwanaume jinsi alivyo, na hii sio kwa mwanaume peke yake, ni kwa vitu vyote vya kiume, hata mifugo yote ya kiume. Huwaga anakuwa na shauku sana, anakuwa na hamu kutembea kitu ambacho hajawahi kutembea nacho. Yaani mwanamke, mwanaume, kwa mfano tule mwanaume, huwaga anakuwa na hamu na shauku ya kutembea na mwanamke ambaye hajawahi kutembea naye.
Asante.
Kwa hiyo mwanamke kama huyu mwanaume anasema nataka kukuoa, ukishika naye tendo la ndoa kabla hajakuoa, ndoa inafia hapo hapo.
Asante. Daktari, kwa fupi sana, tumezungumza upande wa wanaume sana, umetuzungumzia mwanamke ambaye anakuomba sana pesa.
Na.
Huyu naye ni mchumba ama ni mchunga? Naomba tumalize na hilo.
Sasa inategemea hapo ushamuoa au bado hujamuoa.
Hujamuoa, ni mchumba, mkutana leo anakupa matatizo yake yote, gesi imeisha, kodi, sijui mama kameza shoka, mdogo wangu hivi. Ni mchumba, ni mchunga?
Nadhani wewe utakuwa ni ka ATM fulani hivi. Yaani utakuwa ni mgodi unaotembea.
Asante.
Naam.
Bwana dokta, watu wanakupataje mitandaoni?
Na kwa WhatsApp namba ni 06 28 82 12 42, yaani 06 28 82 12 42, lakini kwa Instagram na YouTube ni DrGreyson Babishomba.